Jamani, dunia ina mambo mengi sana. Mimi nilikuwa sijui zamani, nilikuwa najua kila anayezungumza kizungu basi anazo akili. Yaani, na wakati nasoma nilikuwa najua hilo hilo. Nikijua kuzungumza yes, no, nimemaliza. Basi kwenye masomo nilikuwa nimefeli, sikuweza kwenda sekondari, nikabaki nyumbani. Na ndio swala la kuweza kuolewa likaja kwangu. Akatokea kijana mmoja anaitwa Baraka, akataka nioe. Mimi nikagoma kuolewa kwa sababu alikuja na swaga mimi nibadilishe dini. Na kweli upande wa mama yangu akasema hapa Fatma aolewi kwa sababu ya kuweza kubadilisha dini. Akitaka mwanaume abadilishe yeye dini. Baba akasema vyovyote tu kwangu sawa, akibadilisha sawa, asipobadilisha pia sawa. Sasa mimi Baraka akawa ananishawishi kuweza kubadili dini. Nikakataa, nikamwambia sitaki mambo hayo, kama unanipenda wewe badilisha. Mwisho wa siku tulioana bomani, kila mtu na dini yake. Basi mimi najua kwenye ndoa anafuata swala la tendo la ndoa tu. Maana mimi sio mgeni wa tango, mimi nimeshatolewa bikra toka nipo darasa la 6 na jamaa mmoja anaitwa Herman. Kwa hiyo kitumbo changu kinajua mambo hayo vizuri tu. Basi siku ya kwanza tumelala mpaka asubuhi, na siku ya pili tumelala mpaka asubuhi. Nikasema moyoni, inawezekana kwao hawa wanajua saba za mwanzo watu hawafanyi kitu. Nikavumilia. Jamani, saba ikaisha, mume wangu ajanyandua. Nikasema hii haya mambo gani? Angelikuwa ni mwanamke ningesema yupo katika siku zake. Sasa kwa mwanaume inakuwaje tena? Nikaanza kumtegatega hivi na mwachia kitumbua aweze kuliona vizuri. Siku hiyo akawa anasoma gazeti, mimi nikamsogelea, alafu nikajitanua miguu. Kitumbua kipo wazi kabisa, labda ataniambia mke wangu acha nikunyandue. Jamani, akanitia dole. Moyoni nikasema afadhali leo anataka ninyandue. Nikamwambia mume wangu twende kitandani basi, naona leo unataka haki yako ya ndoa. Akanijibu, hapana, nilikuwa nachukua utelezi kidogo niweze kufunulia ukurasa. Sasa mimi nikapigwa na butwa, nikaona huu ujinga, nalianika tumbo langu bure, kumbe mwanaume mwenyewe hana hata mpango nalo. Nikaenda zangu kuvaa chupi. Nikamwacha yeye anasoma gazeti lake la kizungu, yani magazeti makubwa. Kwa Kiswahilini tunafungia mandazi. Sasa akaja jamaa mmoja hivi ana ndevu kama Amza, ama yule jamaa wa Mwanza, nadhani mnamjua, mzee wa risasi. Mimi hawa wanaume wenye ndevu naogopa sana, maana wana balaa si kidogo baadhi yao. Nashangaa mume wangu kamchangamkia. Mimi nikajua atakuwa labda ndugu yake. Nikiwa nakaa na utayari wa kuweza kutambulishwa. Nashangaa mume wangu ananiambia, Fatma, nimekuwa wewe kwa sababu kwenu sio mbali. Shika nauli hapa, nenda kwa mama yako Morogoro. Jamani, hapo nipo Chalinze na mume wangu ujue. Mimi alivyonipa nauli nikasema afadhali niende nyumbani nikampe kitumbua changu Herman anitoe hamu, maana nina hamu nao sana. Nikikumbuka alivyonipinda katika mipunga, basi tumbo langu linaputapita, yani linakumbuka tango la Herman. Basi nikawa nimeondoka. Mume wangu hata kuweza kunisindikiza. Sasa mimi njiani nikakumbuka chini yangu, japo la bati, ila kijijini hawalijui la bati. Nikivaga inanitoa kweli kweli. Nafika nyumbani nasikia sauti ya mume wangu inasema, Saidi, una makusudi ndio nini sasa kukaa siku zote hivyo? Mwenzio mpaka mnywelo umekumisi kabisa. Mimi nikashangaa mume wangu ana mnywelo. Mnywelo ndo nini? Nipo nje hapo nasikia mazungumzo tu. Mara huyo Saidi anasema, wewe nani amekwambia ukae na mke? Eh? Namsikia mume wangu anasema, wazazi wangu washaanza kama kunistukia hivi.
Na ndio maana nimeona kuoa tu ili wanione na mimi mwenyewe yaliyomo yamo. Ila leo mwenzio nimemtia dole mke wangu. Nimedumbukiza kabisa huko. Sasa mimi ile kauli ya madeko, yani kama mwanamke, ikanipa ukakasi kidogo. Nikaenda dirishani kuchungulia. Jamani, namuona huyo Saidi anasema huku anafanya, alisema hivi: umemtia mke wako dole kama hivi? Yaani Saidi kamtia dole mume wangu huku amevaa kabisa suruali. Mume wangu akasema, ah, sio hivyo, alikuwa uchi kabisa. Jamani, mume wangu akavaa nguo. Ndio mara yangu ya kwanza kabisa kumwona tango la mume wangu. Sikuwahi kuliona analala na nguo zake. Sasa pale naliona kabisa limelala kabisa. Alafu akabongoa bongo. Akasema, haya basi nitie kama nilivyomtia mke wangu. Kiukweli nilishika kichwa mimi, mume wangu kabongoa anataka kutiwa dole. Na Saidi katoa tango akasema, nikutie dole wakati tango lako kabisa la kukutia hapo mimi nalo. Mafuta yako wapi? Nilikwambia uyahifadhi, mimi siwezi kutembea nayo. Ah, mume wangu akasema, mafuta ya nini? Nipake mate huko. Mwanzo nina hamu. Nina hamu na hilo tango lako. Mafuta nimeficha mbali ili mke wangu mwenyewe asiweze kuyaona. Jamani, jamani. Namuona Saidi anampaka mate mazito mume wangu, kwa macho yangu nashuhudia. Naona tango la Saidi anamwekea mume wangu katika sifuri yake. Saidi kumbe muuni, katoa shanga katika begi lake na kamvesha mume wangu kiunoni. Yaani begi ikaweka juu ya mgongo wa mume wangu ili tu abongoe zaidi. Sikuamini ninachokiona, naona mume wangu kazidi kabisa kukatika kiuno. Yaani anamkatikia mwanaume mwenzake. Sasa hapa mimi nitafanyaje? Niendelee kuangalia mpaka mwisho ama nimfumanie mume wangu? Sasa je, nikimfumania nitakuwa nasemaje? Nimemfumaniaje? Wakati nawaza hivyo, mume wangu anarembua macho. Jamani, jamani, dunia hii. Nikasema hapa subiri nifanye. Msikilizaji, simulizi yetu imetungwa na Jogopoli. Nimekupa kionjo tu hapo juu. Mimi naitwa Elnaidi Fantastic. Subscribe chaneli zetu zote, tuendelee na simulizi yetu. Sasa hapa nikawa kama naangalia video chafu, maana nikisema nipayuke hapa, huyu mwanaume mwenye ndevu za hatari anaweza kuniua. Maana hawa wenyezi ndevu mimi na mashaka nao, na jina lake lenyewe ni utata. Jamani, mume wangu akaukatikia wa mwanaume mwenzie. Yaani huyu Saidi anahisi kama anafanya jambo la maana vile. Anampa dole gumba mume wangu analinyonya. Na huku anashindiliwa tango kisawasawa. Yaani tango linazama nje ndani bila hata shida yoyote. Mimi nikaona mpaka kinyaa sasa kuweza kuangalia, maana naona aibu tupu. Nikasema kimoyoni, kikubwa nishajua mume wangu ni shoga. Sasa nitajua jinsi gani ya kuweza kufanya. Nikaondoka zangu na kupanda gari na kurudi nyumbani. Lakini moyoni nawaza, hivi kwa nini wanaume wameamua kufanya huu ushenzi? Nini kilimkuta mume wangu mpaka anajihisi kabisa yeye anao haki ya kuweza kufanya vile? Yaani nawaza huko naondoka, nikasema dunia hii imefikia sehemu mbaya sana. Yaani mwanaume anayemfanya shoga huwezi ukamjua, ila anayefanywa ndio anajulikana. Yule Saidi na ndevu zake zote zile anadinda kwa mwanaume mwenzie. Nikawa nawaza mpaka nafika kijijini kwetu. Nikasema kimoyoni, haya simwambii mamangu, acha tu nitajua kumwambia mimi mwenyewe. Na yakinishinda sana naomba talaka tu, siwezi kukaa na mwanaume shoga mimi. Sasa ina maana gani raha mwanaume asimame bwana, akunyandue? Hata ukija kijijini umekutana na bwana wako wa zamani, mmekumbushia enzi, amekupa mimba, unajua unampa mumeo kwa kigezo kitanda kizai haramu. Sasa yeye asimamishi, anataka niumbue ama? Basi Herman akaja nyumbani akajifanya kabisa ananisaidia kutwanga kisamvu. Na mimi nashangaa kisamvu kimekubali, mtwango kinalia tu fyoko fyoko kwenye kinu. Herman akacheka sana.
Namuuliza Herman, unachekea nini? Akaniambia, Fatma, acha tu. Unajua wauni sio watu wazuri. Yaani walikaa wakasema neno kisamfu cha kopo. Basi mimi simuelewi anamaanisha nini. Namuuliza, kisamfu cha kopo ndo nini? Lakini kabla hajajibu Herman, anakuja babu yangu anasema, we Fatma, mjini umeletea nini? Mimi nikamwambia babu, nimekuja ghafla tu, ila safari ijayo nitakuletea zawadi. Akaniambia, mjukuu wangu Fatma, nakuomba nikwambie maneno machache, wewe uwe makini sana na unipe jibu la kweli. Basi mimi nikacheka sana nikamwambia, haya babu, nakusikiliza. Akaniambia maneno haya, kosa kubwa analofanya binadamu ni kumwomba Mungu amtendee muujiza ya jambo fulani, na huku nafsi yake ikiwa haina imani, yani ya kwamba kuna jambo linalowezekana. Wasichana wengi wanakesha wakimwomba Mungu awape mume mwema, mwaminifu, mwenye upendo na anayejali, na huku nafsini mwake akisema wanaume wa aina hiyo walikufa katika vita ya pili ya dunia. Sasa je, Fatma, mume wako ni mwema? Mimi nikashangaa kimoyoni, alafu nikasema babu yangu anamaanisha nini juu ya swali lake? Nikaona nimjibu ni mwema tu, kwa sababu hakuna baya aliweza kunifanyia. Kama mnyelo ametoa mnyelo wake kwa Saidi. Nilipomwambia babu hivyo, yani kwamba ni mwema, akaguna akaondoka. Sasa Herman akaniambia, Mai, embu twende basi nyumbani mara moja nikachangamshe damu, mwenzako nina hamu kiukweli. Nikamwambia poa basi, acha niweke kisamvu ndani ili twende nikakupa utamu. Na kweli nilifanya hivyo. Sasa nafika kwa Herman ananiambia, Fatma, huko umempa mume wako, mimi sitaki na kuomba kisamvu cha kopo. Nikamwambia Herman, kama ungekuwa unataka kisamvu, si ungesema kabisa, ningekuchotea pale pale nyumbani. Akaniambia, Fatma, acha utoto bana, unakuwa kama umetoka shamba bwana, nipe samvu hilo. Nikamwambia Herman, mimi sina samvu, wewe nifanye niondoke, si unajua mama akiamka atanitafuta. Akaniambia basi haya, vua basi ubongoe nikunyendwe faster. Na mimi mwenyewe nilifanya kama sijui nia yake, nishajua kabisa. Nikavua nguo nikabongoa. Yaani nilivyokaa vile bongo, nikamkumbuka mume wangu alivyobongoa na kumbongolea mwanaume wake, ama kumbongolea mwanaume Saidi. Nashangaa Herman ananipaka baby care katika mfereji wangu wa msambwanda. Namwambia, ndio nini hiyo Herman, unataka kufanyaje? Nashangaa ananiambia, mimi sitaki huko. Naogopa kuwa ng'ombe siku hizi wake za watu wanaliwa ndogo tu, ama kwa jina jingine jicho, na kwamba jicho. Mimi simuelewi anamaanisha nini. Nikajua staili mpya inaitwa jicho, nikamwambia haya poa, chukua ile hapo jicho. Jamani jamani, kilichotokea sasa wewe. Akaniwekea tango katika mnyelo. Nikamwambia Herman, umeanza ujinga wako si ndio eh? Wewe sehemu gani hiyo unayotaka kuniingizia? Akaniambia, Fatma, wewe si umesema nifanye katika jicho, sasa nini shida? Nikamwambia wewe hauniheshimu, kama jicho lenyewe ni hili hapana, na kuheshimu sana, acha niondoke. Herman akasema basi sikufanyi tena huko, na kwamba unipe basi. Nikamwambia sina imani tena na wewe kuanzia leo, mimi na wewe ndio basi, mimi sitaki wanaume wenye tabia kama hii. Nikaondoka zangu na huku nikaondoka zangu na huku katika mfereji wa mnyelo kuna nyekanyeka mafuta. Nikafika nyumbani nikaenda kuchamba kwanza, na huku najiuliza wanaume wamekutana nini? Wengine wanafanya wenzao nyuma, yani anakula denda na kisogo. Wengine wanataka wanawake wa wale nyuma ili achezee tope. Basi nikachamba mafuta yale vizuri. Nikapika chakula huku nawaza maneno ya babu yangu, sipati jibu. Kwa nini babu alisema maneno yale? Alikuwa anamaanisha nini? Nawaza tu, ama babu kamstukia mume wangu shoga, ama kuna nini? Basi napika, babu akaja kunipa hadithi, na sijui ni ya kweli ama ya uongo, ila akawa kama ananifanya nipike tu. Na huku niwe na mawazo. Babu yangu ni mcheshi sana. Akaniambia, Fatuma, acha nikwambie hadithi moja wapo ya kweli kabisa, ila wengi hawajui. Sikia kwa makini. Mimi nikamwambia babu, mimi nasikia, ama niseme hadithi njoo, uongo njoo, utamkolea. Akaniambia sio hivyo, na sio hadithi hiyo.
Wewe hauna akili, hii ni kitu cha kweli kabisa. Haya, sikia sasa usiyojua kuhusu nguvu za mnyama simba. Hadithi ile ilikuwa ikiitwa hivyo. Simba ni mnyama mrefu kuliko wote. Simba sio mnyama mwenye kilo nyingi kuliko wote. Simba sio mnyama mwenye akili nyingi kuliko wote, na pia simba sio mnyama mkubwa kuliko wote. Lakini cha kushangaza, simba ndiye mfalme wa msituni. Ikiwa sifa zote hizo hana, je, ni kipi kinachomfanya simba awe ndio mfalme wa msituni kwa wanyama wote? Na kwamba unielewe vizuri hapa. Kinachomtofautisha simba na wanyama wengine ni mtazamo wake. Simba sio mrefu kama twiga, simba hana kilo nyingi kama kiboko, simba ana akili nyingi kama fisi ama nyani, simba sio mkubwa kama tembo, lakini ndiye mfalme wa msituni. Mtazamo wake chanya aliyokuwa nao unamfanya awe kiongozi kwa wanyama wengine. Simba anapomwona tembo haangalii umbo lake, haangalii ukubwa wake, haangalii unene wake, haangalii nguvu zake na wala haangalii urefu wake. Simba anapoona tembo anaona fursa ya chakula kwake. Anaona hiki ni chakula kinachoweza kuliwa. Na kwa sababu hii ya mtazamo wake chanya, simba akimwona tembo anamvamia kwa lengo la kupata chakula. Hii unaamini kuwa tembo na ukubwa wote ule na unene wake wote aliokuwa nao, anapomwona simba anaona mlaji huyo hapo ananijia. Kinachomfanya tembo amwone simba mlaji ni kwa sababu ya mtazamo halisi ama mtazamo hasi aliokuwa nao, unaopelekea simba na udogo wake wote ule amle tembo. Hapa ni mtazamo hasi pekee ndio ambao unaomwangusha tembo. Tafakari kwa upana zaidi. Ndugu yangu, haijalishi kuna magumu kiasi gani unayoyapitia, mtazamo wako ukiwa unayaona kama chakula kwako, lazima utaweza kuyashinda, ama mtazamo chanya. Lakini kama unayaona ni makubwa na huyawezi, basi hautayaweza kamwe, lazima yakushinde, kwa sababu umeamini katika mtazamo hasi ama mtazamo mgando. Nikamwambia babu, kabla hata hujamalizia hadithi yako, niambie nini maana yake katika hii hadithi. Babu yangu akacheka sana kwa mtazamo wake, akasema, mtazamo wako wewe ni mdogo sana, basi ungesubiri nimalizie ujue nasema nini ama namaanisha nini. Utakana ujinga wako huu mwishoni uwe kichaa, unacheka tu hovyo hovyo. Mwanamke lazima uwe mwanamke. Babu anazidi kuniacha na mawazo mengi, halafu anaondoka. Mimi nikajuta kabisa moyoni, kwa nini nisingekaa kimya? Labda mbele ningejua maana zaidi. Basi nikakaa siku tatu tu Morogoro, nikarudi kwa mume wangu anaitwa Baraka, akanipokea kama mkewe. Na mimi moyoni nasema huyu shoga, na shoga kweli huwezi kumuita mwanamke mwenzako, kwa sababu shoga anafanywa sehemu hairuhusiwi. Usiku kama kawaida kalala na suruali. Kumuuliza Saidi yuko wapi siwezi. Nashangaa asubuhi babu kaja kwangu Chalinze. Najiuliza kaja kapajuaje hapa? Namuona mume wangu anamuita babu yangu kwamba, "Ah, babu janja, umekuja kunitembelea leo, mwenzio nimeoa bwana." Nikaona babu anamjua huyu mume wangu. Moyoni kapata jibu. Mazungumzo ya babu yalikuwa na maana sana. Babu akajifanya kama hanijui, anaelekezwa na mume wangu. Alafu babu akaniambia, na kuomba kuninunulia mkate wa kumimina ninywe na chai. Sawa wewe binti mwenyeji wa wapi? Basi moyoni nikasema huyu babu anajitoa fahamu. Nikamwambia mimi ni mwenyeji wa Morogoro. Babu akasema, haya basi nenda kaninunulie mikate mimi. Basi mimi nilijua Moro kasoro bahari, kumbe kuna wengine wanawake wapo tu huko Moro. Baadhi yenu kasoro ufahamu. Ha, nenda basi. Mamangu akasema, babu janja, ushaanza maneno yako eh? Mimi na wenge langu na kwenda kununua mkate wa kumimina bila hata pesa. Nikakumbuka narudi nyumbani, jamani siamini ninachokisikia. Babu anamwambia mume wangu, ina mafasta basi nikuchomekee mtingozi. Unavua nguo ya juu tu ya nini? Wewe toa pensi hilo bwana. Nikasema laana si kwa vijana tu, mpaka kwa baadhi ya wazee wanachezea tope. Nikaona hapana. Ikabidi nizunguke dirishani nishuhudie ni kweli. Jamani kweli namuona babu anampanua makalio mume wangu, kama anapanua boga katikati anataka kulikata. Babu katoa bakora yake ile katika suruali yake na eti anamwekea mume wangu.
Naona kitu kinazama, yani kisu katika ara. Mpini unaanza kuzama katika mnyelo wa mume wangu. Na mume wangu ana katika kiuno. Na huku anasema babu Janja, tango lako tamu. Mimi nilishika kichwa, yani nikasema du, ndio nini tena hii? Dunia simama nishuke. Yani mpaka wazee nao wanakula tope. Jamani, babu yangu anakata kiuno kweli kweli, kama anaikatika kitumbua cha bibi. Na kumbe anaukatika mnyelo wa mwanaume mwenzie. Mimi nikasema moyoni, katika hii ndoa mimi nasubiri nini? Na huko naona mume wangu kabisa anamwambia babu, kaa katika kiti alafu mimi nikukalie. Babu akasema inatosha. Sasa hivi mkeo anaweza karudi. Atanistukia kama mimi ni bwana wako. Na sio vizuri kwamba akijua unatoka na mimi mkoa mmoja, japo ananijua tu kama mimi ni wa Morogoro. Yaani babu anazuga tujuani kweli. Wanaume ni waongo sana. Mpaka wakizeeka wanazeeka na uongo wao. Mume wangu anasema, kaa babu, ni ukalie mwenzio, ndio mimi mwenyewe nitakojoa. Mimi nikabaki na shangaa, jamani, kwenye mnyelo mtu anakojoaje? Nikasema acha nione mwenyewe hapa. Jamani, wanaume wakiwa wananyanduana hujawahi kuona kwa macho yako. Kama umewahi labda katika X. Mimi naona hapa mume wangu ananyanduliwa live. Babu akakaa katika kiti na mume wangu akaushika kabisa vizuri mpini wa babu yangu, akaulengesha katika mnyelo wake. Jamani, jamani, dunia imeisha. Mume wangu anarembua macho huku akiwa anaukalia. Yaani tangu linazama katika mnyelo, jamani, naona babu kumbe ndio mchezo wake. Anamkuna makende mume wangu, na mume wangu kabisa anaukatikia. Na huku kafumba macho vizuri. Jamani, mimi kicheko kimenibana. Yaani natamani kucheka kwa sababu babu yale makende kayafanya ndio maziwa. Maana ameacha kabisa kuyakuna. Sasa anaaminyaminya vizuri. Na huku mume wangu anajipapasa mwenyewe tu kifuani. Na muona anasema asante babu Janja, nakupenda sana. Mimi nikashika kichwa kiukweli na kusema tu hii dunia ina mambo mengi na sio madogo. Na kumbe unaweza kuona dume zima ila kumbe linajua kuukalia tango la mwanaume mwenzake. Basi babu akachomoa tango katika mnyelo wa mume wangu. Jamani, mume wangu alifuta tango kama mwanamke aliyekuwa amechezewa. Yaani anaanza kufuta katika kichwa, alafu anafuata katika chini ya tango. Taratibu kabisa namsikia anasema, asante sana babu Janja. Halafu anaubusu mpini wa mwanaume mwenzie. Jamani, nyie someni tu hapa na mnisikilize tu. Usije ukaolewa na mwanaume shoga anakuzidi mpaka mwenyewe utundu wa kuweza kuchezea tango. Sio sawa. Kama wewe Safi Shams ama Swaumu ama Emi ushawahi kubusu kichwa cha tango la mwanaume wako likitoka katika kitumbua chako, nadhani hujawahi. Mume wangu anafanya hivyo jamani. Mashoga ni washenzi sana, wanajifanya watundu kwenye 18. Mimi najifanya narudi nimekosa mikate ya kumimina. Mume wangu ananiambia, mke wangu, kaniwekea maji nikaoge. Nikacheka tu moyoni, anajua kwamba sijui katoka kupelekea moto. Nikampelekea maji vizuri tu. Alafu nasema, babu Janja, si ulikuwa unasema kwamba unasikia joto, basi nenda kaanze kuoga wewe. Jamani, mimi namchora tu, najifanya kwamba mimi sijui chochote. Yaani amenifanya mimi bwege. Alafu ninaze kabisa bwege nazi. Macho matatu yote ya kuona sioni. Yaani babu amekwenda kuoga, sijui nisemeje janaba, sijui niseme nini, maana katoka kumfumua mnyelo mwanaume mwenzake. Babu akaenda kuoga, alipotoka kaondoka, yani hakukaa kabisa, alikuja kuchuja tu. Basi mume wangu akaenda kuoga pia. Mara wakaja wazazi wake. Nashangaa mama yake anaongea na simu. Nasema nitawashtaki wote ambao mnamzushia mwanangu tabia mbaya. Sasa washa data mumuone mkewe, alafu uambie hao wanomzushia ujinga huo. Jamani, nashangaa napoa simu, naona kuna watu wananichungulia mimi katika video call, wananishangaa. Mimi nishajua wanachokishangaa ni nini, yani kwamba mimi nimekubali kuolewa na shoga. Basi nikaongea kama mke kweli, lakini kumbe Mke nisiyonyanduliwa. Wakakata simu yao. Mama mkwe akasema nakuja, nakwenda kwa mjomba wake mara moja. Sasa nashangaa mume wangu anasema na mimi mama nisubiri basi namalizia kuoga tu twende wote kwa mjomba. Mamake akasema mwanangu, tabia gani hiyo ya kuongea chooni? Baba mkwe akasema ni tabia mbaya mwanao ya kuweza kuongelea chooni. Sasa hivi kashakuwa na mke, mwambie tabia zingine aziache. Na najua huyu akienda kwa mjomba wake huko harudi leo. Mamake akasema swala la kumtenganisha kaka na huyu Baraka ni ngumu sana, acha kwanza niende. Jamani, mimi nikawa kabisa nishaanza kuhisi kitu, mume wangu karibiwa na mjomba ambaye ni mjomba wake sasa. Na ndio maana kumbe akienda huko anang'ang'ania tu asiweze kurudi huko. Na kweli wameenda na mama yake, mimi nipo na baba mkwe. Saa 3 za usiku mama mkwe anapiga simu anamwambia mumewe Baraka hatorudi leo kama kawaida yake, kagoma kurudi. Baba mkwe akasema poa. Sasa nashangaa baba mkwe ananiita ananiambia, we binti, samani, na kumbe uniambie ukweli. Niambie kabisa ukweli usinifiche. Mwanangu kashawahi kukugusa hapa? Jamaa nashangaa baba mkwe mkono wake kama una shabaha hivi vile. Akanigusa kinembe changu jamani, na mimi mwenyewe nina muda kabisa sijachokonolewa tango. Nakuta nasema, baba mkwe, ndio mchezo gani huo kunigusa huko? Baba mkwe akasema basi na wewe mwenyewe niguse kama vipi. Jamani, sijui shetani ama hamu, nikamgusa kweli baba mkwe, naona marhaba, tango limesimama, yani lipo vizuri kweli kweli kwa kazi ya kuweza kucheza na kitumbua changu. Baba mkwe jamani akaniingizia mkono katika sketi yangu, akanipekechua nguo ya ndani. Jamani, nilijikuta kabisa natanua miguu yangu yenyewe, na huku mimi mwenyewe nafungua zipu. Napitisha mkono naenda kugusa tango lake. Akaanza kunigusagusa. Ilikuwa ni raha sana. Na baba mkwe naye mwenyewe hakuwa hata na hofu yoyote, yani kwamba mimi ni mke kwa mwanawe. Akawa anazidi kunichezea chezea kinembe changu, na mimi nikiwa kabisa nachezea tango lake. Baba mkwe akaniambia, mwenzako napenda kweli kunyonywa tango. Na mimi kwa sababu nina hamu ya kufanywa, nikaona sio mbaya. Nikachuchuma nikaanza kunyonya tango la baba mkwe kwa kupitisha ulimi kule sehemu kabisa za utenganisho kati ya kichwa cha mpini. Wale wakubwa wanajua mwanaume anacho kichwa, lakini yule aliyetahiriwa sio kwa wale mkono wa sweta, yani asiyepata jando. Jamani, nalamba kwa utamu wa mama mkwe. Na baba mkwe akaniweka vidole katika masikio yangu, ananichezea chezea vizuri kweli. Jamani, kuna wazee kumbe yaliomo yamo. Na mimi nikamwambia nakomba basi uninyonye, napenda kunyonywa. Akanibeba kama mtoto nikapelekwa chumbani kwa mwanawe, kitanda cha mwanawe, akanilaza chali. Akaanza kunivua sketi yangu akaitupa kule, ila nguo yangu ya ndani akaivua kwa ustaarabu kabisa. Yani ananiimbia na nyimbo. Nyimbo yenyewe ilikuwa ni ya Kihindi, mimi hata sijui maana yake, ila yeye ndo kwanza anaimba na huku ananivua nguo yangu ya ndani. Mara tumpa se hae kuchi kuchi hota he. Basi mimi nikawa nacheka, nikaona aha, mimi mwenyewe basi mimi ni mbongo. Nikasema sasa hapa nakuimbia sukari ya Zuchu, yani kwamba nampatia mwenyewe, mnaijua. Basi jamani, baba mkwe akaanza kunipiga deki kiufundi kabisa, yani mpaka napata tabu. Na mimi nimetanua miguu yangu. Baba mkwe hana ngoma za kuremba. Alinipitisha ulimi dakika 5, dakika ya 6 tu akaniwekea tango katika kinembe, akasugua dakika 3. Akashuka katika mashavu yangu akitumbua, akasugua dakika 3, akazamisha ndani. Jamani, baba mkwe anaweza ajauzamisha wote kama vijana wengine wanavozamisha wakikamatia tumbua. Baba mkwe anazamisha kidogo, anatoa, anazamisha kidogo, anatoa. Yani inazama yote, lakini ni mdogo mdogo mpaka raha kikweli. Na mimi kwa sababu nina hamu, nampa ushirikiano. Baba mkwe anauzamisha wote. Akaanza kunipampu na huku akiwa analetea ulimi Katika mdomo wangu, akawa ananyonya mate. Nikawa nasikia utamu wa kunyonya mate na huku nikiwa napelekwa moto mdogo mdogo. Aliposhusha ulimi katika shingo, yani ni kama ananiapisha kitoto hivi, ananizungushia ulimi katika shingo yangu. Na huku anachochea tango sasa. Yani ananishindua kweli kweli. Ananichokonoa chokonoa. Kushoto ananipeleka, kulia ananirudisha, chini mpaka juu. Sasa akanishindua katikati kabisa. Ananishindisha wazimu. Ananifanya niweweseke mwenyewe mpaka natamani kabisa angelikuwa amenioa. Maana tango lake sio legevu, lipo nganganga kabisa. Baba mkwe akanibadilisha staili niweze kukalia tango.